Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana kwa nafasi ulionipa ili na mimi niweze kuchangia hii wizara muhimu, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, katika makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hii ya mwaka 2023-2024. Mheshimiwa Spika, la kwanza ni declare interest kwamba niliwahi kuwa waziri wa wizara hii tangu mwaka 2017 mpaka 2020. Na nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri Abdalla Hamisi Ulega kwa uteuzi na kwamba mimi namwamini kwa sababu wakati ule alikuwa msaidizi wangu, najua uwezo wake na najua kwamba atafanya kazi nzuri kwenye wizara hii. Nakumbuka mambo mengi tuliyofanya pamoja, lakini pia nawakumbuka watumishi wa Wizara ya Mifugo. Upande wa sekta ya mifugo nakumbuka Dr. Simwe, Dr. Furaha Mlamba, Dr. Mwambene, Dr. Mlawa, Dr. Shirima, Steven Michael pamoja na Imani Sincharwe na Noeli. Lakini upande wa uvuvi nawakumbuka vizuri sana Chama Marwa, Madaha, Komakoma ambaye alipima samaki hapa bungeni. Namkumbuka West Mbembati, Roman Mkenda, Ruhasile, Judith Mgaya, Dr. Sweke na Dr. Mlalila. Tulifanya kazi nzuri na wengine watumishi wote wa wizara hii ya mifugo na uvuvi ambao tulifanya kazi nzuri, zunguka nchi hii karibu kila sehemu, lakini pia tulifanya kazi hadi saa 7 usiku wakati mwingine, lakini wakati mwingine tulikesha ofisini katika slogani ya masani namba. Nawashukuru sana, bado nakumbuka mchango wenu mkubwa katika taifa hili. Mheshimiwa, nipongeze sana hatua za wizara ambayo sasa hivi wanaendelea ujenzi wa bandari. Ni jambo ambalo nilitamani sana, lakini uwekezaji unaoendelea na aliko sasa hivi na upongeza sana, ni jambo zuri. Tofauti na mawazo ambayo tuliletewa mwanzo kwamba sasa inabadilishwa tena inakuwa shamba la alizeti. Kwa hiyo hii mipango ndio tunayoitaka na waziri aendelee. Mheshimiwa Waziri, utakumbuka kwamba ulishaniahidi, wizara iliahidi ujenzi wa mnada wa kimataifa Mwandoya, na eneo lilishapatikana, wataalamu walishalikagua. Sasa tunachotaka huu mnada ujengwe. Unataka utuambie katika utakapokuwa una wind up sasa mnada huu wa kimataifa ulioahidiwa na serikali toka mwaka 2020 wa Mwandoya unaenda kujengwa. La pili ni wapangaji katika ranchi ya Mabale. Kuna wananchi waliopanga zaidi ya vitalu 23, lakini na walishasaini mikataba yao muda mrefu zaidi sasa ya mwaka mzima, lakini nakala ya mikataba hiyo hadi sasa hivi kampuni la ranchi za taifa NALCO halijawarejeshea mikataba yao. Tatizo ni nini? Waziri, kamilisha, maliza hili tatizo la mgogoro wa hawa wafugaji ili waweze kupata haki yao kwa mujibu wa sheria. La tano ni ukamataji holela wa mifugo. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na tatizo kubwa sana la ukamataji holela wa mifugo. Sheria ziko wazi. Sheria ya magonjwa ya wanyama namba 17 ya mwaka 2003, The Animal Disease Act, lakini pia na sheria ya ustawi wa wanyama namba 19 ya mwaka 2008 na kanuni ya The Animal Welfare Impounded Animal Regulation 2020. Hizi kanuni ziko vizuri sana juu ya ukamataji wa mifugo, lakini bahati mbaya sana watendaji wengi wa serikali wamekuwa wakizivunja kanuni hizi, na mambo haya yamekuwa yakijirudia, na kikubwa ni kwamba kuna maslahi makubwa juu ya ukamataji huo wa kiholela, na tunasikitika kwamba kila tunapozungumza hapa bungeni hakuna hatua zinazochukuliwa na serikali. Mfano, ukamataji holela ambao unapelekea wanyama wananyimwa malisho, wananyimwa maji, wananyimwa dawa, wananyimwa chanjo. Matokeo yake mifugo imekuwa ikifa tu ikiwa imeshikiliwa na serikali. Tunazungumza wafugaji wa mwisho mwaka 2020 waliokamatiwa mifugo yao ikafa zaidi ya 6,000, mpaka leo hii wanakuja kudai hapa mifugo. Na bunge lako niliahidi bunge lililopita, Mheshimiwa Mlangale saa 10 hapa pamoja na wafugaji zaidi ya 12 kutoka jimbo la Kisesa wamekuja na fimbo zao kufata ng'ombe zao hapa Dodoma. Namba mbili ni ukamataji wa bila kushirikisha viongozi. Mifugo inakamatwa, viongozi hawashirikishwi, wafugaji hawaiti kuhakikisha mifugo yao. Matokeo yake mifugo inaibiwa, mifugo inapotezwa, mifugo inauzwa kiholela. Sasa hivi tunavyozungumza kule Kilombero, DC wa Kilombero amekamata mifugo zaidi ya siku 10 sasa. Mifugo hawakuwa kwenye hifadhi, zaidi ya ng'ombe 2082 hawakuwa kwenye mifugo, lakini wameshikiliwa tu. Maelezo hayatolewi, ushirikishwaji haukutolewa, mifugo wanaendelea kufa na wengine wanazidi kupotea na wengine wanazidi kuibiwa.
Lakini lingine ni mifugo kuuzwa kiholela. Mifugo inakamatwa baadaye inauzwa kiholela kwa sababu haijahesabiwa, haijulikani, inauzwa kiholela. Na sheria zinasema mifugo hii lazima iuzwe kwenye minada kwa bei ya ushindani na kwa uwazi. Matokeo yake mifugo hii imekuwa ikiuzwa porini na serikali inaruhusu hilo jambo kuendelea. Na hapa serikali ilituletea hapa kuishia Disemba, serikali iliuza mifugo 3,000, ng'ombe 3,828. Mifugo ng'ombe hawa kila ng'ombe baada ya hapo serikali ikauza kwa milioni 685. Kwa maana ya kwamba kila ng'ombe aliuzwa kwa shilingi 180,000. Wakati average ya mifugo ya ng'ombe mmoja ni 750,000. Maana yake zinaibiwa karibia 570,000 kwa kila ng'ombe. Na katika transaction hiyo tayari wale watumishi walijinufaisha zaidi ya bilioni 2.18. Haya yanafanyika na sisi wabunge tuko hapa na serikali iko hapa. Lakini vile bei fine za wafugaji 100,000, wanatozwa wafugaji 100,000. Haimo kwenye sheria ya wanyamapori, haimo kwenye sheria ya misitu, lakini wanaendelea kutozwa. Mheshimiwa Spika, Waziri Mkuu alitoa tamko hapa la kuzuia hayo mambo kutokea, lakini mambo hayo yamekuwa yakiendelea. Mimi siamini kama wale watumishi wana uwezo wa kuzuia maelekezo ya Waziri Mkuu, isipokuwa Waziri Mkuu yeye mwenyewe anaruhusu haya mambo yafanyike na yanafanyika kwa ridhaa yake. Swala la hereni, Mheshimiwa, swala la hereni, Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa tamko hapa la kuzuia swala.
Kuhusu taarifa, Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mpina, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Ndumbaro, Waziri wa Katiba na Sheria.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naomba nimpe taarifa Mheshimiwa Mpina kwamba hakuna uthibitisho huo kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu ametoa ridhaa. Huko ni kutumia vibaya jina la Mheshimiwa Waziri Mkuu, jambo ambalo kauli ambayo sio nzuri na sio ya kiungwana. Lakini la pili, nimpe taarifa pia kwamba Asante Mheshimiwa.
Taarifa ni moja, Mheshimiwa.
Mheshimiwa,
Mheshimiwa Luhaga Mpina, unapokea taarifa hiyo?
sipokei taarifa yake na naomba niendelee. Mheshimiwa, swala la ufungaji wa hereni mifugo.
Taarifa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimalizia muda wangu.
Taarifa.
Mheshimiwa Spika, naomba usipokee taarifa yoyote. Nimalizia muda wangu.
Mheshimiwa Mpina, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Getere.
Mheshimiwa Spika, naomba nimpe taarifa mzungumzaji. Kati ya watu mahiri sana wanaosaidia wafugaji katika kutatua matatizo yao ni Waziri Mkuu. Kwa hiyo naomba ile jambo asiingilie kwenye nani.
Mheshimiwa Spika, naomba niendelee. Mheshimiwa Spika, naomba niendelee na unilindie muda wangu. Mheshimiwa Spika, naweza nikaendelea pamoja na makofi haya yakiendelea.
Waheshimiwa wabunge, asanteni sana.
Mheshimiwa Spika, naomba niendelee. Ufungaji, swala la ufungaji wa hereni linaloendelea hivi sasa, Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa taarifa hapa.
Waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wabunge,
Hizo ni fujo. Hizo ni fujo.
waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wabunge, subiri kwanza Mheshimiwa Mpina.
Mbunge huwezi kufanya mambo hayo. Hizo ni fujo. Waniache muda ambao.
Mheshimiwa Mpina, subiri kwanza. Umepewa taarifa na Mheshimiwa Getere, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, siipokei, naomba niendelee. Mheshimiwa Spika, baadhi ya mambo yanayolalamikiwa katika wizara hii, yapo mambo yanayolalamikiwa katika wizara hii na wananchi na wabunge, lakini wizara imekaa kimya. Mambo ambayo wakati mwingine yanaenda kupelekwa mpaka kwa rais wa awamu ya tano, Dr. hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mambo ambayo yalitekelezwa kwa mujibu wa sheria.
Kuhusu utaratibu,
Mambo ambayo yalitekelezwa kwa mujibu wa sheria. Mambo hayo mfano uchomaji wa vifaranga.
Mheshimiwa Mpina, kuna kanuni inavunjwa inaonekana. Mheshimiwa Waziri wa Nchi, kanuni inayovunjwa?
Mheshimiwa Spika, kuhusu utaratibu, kanuni ya 71(1) kifungu kidogo cha A ambacho kinasema mbunge Na kanuni ya 75 kama nilivyoanza nayo, hatatoa ndani ya bunge taarifa ambazo hazina ukweli. Na ili kusapoti kanuni hiyo, inanipasa mimi kuthibitisha ni kwa namna gani mbunge huyo anatoa taarifa ndani ya bunge ambazo hazina ukweli. Mheshimiwa Mpina anamtuhumu Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba ni chanzo cha kutotekelezwa kwa utendaji bora kwenye masuala hayo ya kutetea wafugaji na kusimamia haki za wafugaji. Mheshimiwa Spika, ninaomba kuliambia bunge lako tukufu kwamba taarifa zinazotolewa na Mheshimiwa mbunge hapa ndani hazina ukweli, kwa sababu ni juzi tu Mheshimiwa Waziri Mkuu ametoa kauli hapa ndani mbele ya bunge lako kuonyesha ni kwa kiasi gani serikali na yeye akisimamia na kutoa maelekezo kwa serikali jinsi namna bora ambayo serikali itafanya kushughulikia migogoro ya wafugaji, kushughulikia migogoro ya hifadhi, lakini kuhakikisha pia malalamiko ya wabunge, malalamiko ya Watanzania, maazimio ya bunge yanafanyiwa kazi ipasavyo ili kulinda heshima ya serikali, heshima ya wabunge, lakini vile vile kujali hali na malalamiko ya Watanzania katika maeneo yao. Mheshimiwa Spika, naomba utaratibu wako kama jambo hili analoendelea nalo Mheshimiwa mbunge na pamoja ya kupewa taarifa mbili amezikataa, kama ni jambo sahihi na linakubalika ndani ya bunge lako.
Waheshimiwa wabunge, amesimama Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Nchi. Amesimama akionyesha kwamba kuna kanuni inavunjwa wakati Mheshimiwa Mpina akichangia, na ametupeleka kwenye kanuni ya 75 ambayo inampa fursa ya yeye kusimama na kueleza ni kanuni gani inayovunjwa, na ametupeleka kwenye kanuni ya 71 fasili ya kwanza A, akieleza kwamba maelezo aliyoyatoa kwamba kwa kanuni ya 71 fasili ya kwanza A inakataza wabunge kutoa taarifa ambazo hazina ukweli, na ameeleza kuhusu mchango wa Mheshimiwa Mpina ambao kwa yeye Mheshimiwa Jenista alivyouona ameona ametoa taarifa ambazo hazina ukweli. Mheshimiwa Bunge, mimi nimemsikiliza Mheshimiwa Mpina ameeleza maelekezo aliyoyatoa Mheshimiwa Waziri Mkuu huko nyuma, na kwamba hayo maelekezo aliyoyatoa Mheshimiwa Waziri Mkuu hayafuatwi katika hilo eneo analochangia yeye. Kwa muktadha huo ndio anasema ikiwa Mheshimiwa Waziri Mkuu ametoa maelekezo na hayafuatwi na wale wanaopaswa kuyafuata, basi maana yake mtoa maelekezo yeye mwenyewe pia anaona sawa, ndio mchango wake ulipo. Ndio mchango wake ulipo, kwa sababu mimi nimemsikiliza kwa maneno aliyoyasema. Sasa Mheshimiwa Jenista ameomba utaratibu kwamba taarifa alizozisema hazina ukweli. Sana sana hapo mimi nitataka kujua katika yale maelekezo ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu aliyasema, ni kweli aliyasema hayo maelekezo ama hayapo? Kama yapo, je, yamefanyiwa kazi au hapana? Kama hayajafanyiwa kazi, hoja ya Mheshimiwa Mpina ni kwamba kama hayafanyiwi kazi na yapo maelekezo, maana yake mtoa maelekezo ameona kwamba yale maelekezo yake yanaweza yakafuatwa ama yasifuatwe. Ndio hoja ilipo ya kisheria kabisa kuhusu utaratibu. Kwa hiyo ndivyo mimi nilivyomsikia Mheshimiwa Mpina. Sasa kama amesikika vinginevyo, Mheshimiwa Jenista, mimi nitakupa nafasi nyingine. Hicho ndicho nilichokisikia ili niweze kutoa maamuzi kuhusu utaratibu huu ulioombwa. Kama maelezo yako tofauti na hayo niliyotoa, Mheshimiwa Jenista, nakupa tena fursa, na kama si haya basi nitaenda kufuatilia kwenye Hansard alafu nitakuja kutoa uamuzi hapa. Mheshimiwa Jenista, nakupa nafasi nyingine.
Mheshimiwa Spika, nadhani wote tumemsikia Mheshimiwa Mpina maelezo aliyoyatoa bungeni.
Na Mheshimiwa Spika, maeneo yote ambayo Mheshimiwa Mpina anayazungumzia kwa muktadha wake yanahusu migogoro ambayo inawahusu wafugaji. Na Mheshimiwa Spika, nimesimama kusema kwamba serikali haitekelezi ama hakuna hatua ambazo zimechukuliwa kwa namna moja ama nyingine. Nilichotaka kulithibitishia bunge lako ni kwamba mfano halisi ambao serikali tunao huku ndani na hasa katika michango ya bunge la bajeti lililopita na michango mingine ya wabunge ambayo ilikuwa inazungumzwa kuhusu migogoro hii. Bunge liliomba serikali iunde timu za uchunguzi, itafute njia za kufanya na kusuluhisha migogoro yote ambayo imekuwa ikijitokeza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa ujumla wa hayo yote yakiwemo hayo ambayo anayazungumza Mheshimiwa Mpina, aliyajumuisha utekelezaji wake katika taarifa aliyoitoa akionyesha yaliyofanywa na serikali na maelekezo ya ziada kwa mawaziri na serikali kuhakikisha mambo hayo yote yanafanyiwa kazi ipasavyo. Kwa hiyo tunaposema kwamba ama waziri mkuu hajasimamia ama serikali haijachukua hatua, ndiyo yanawezekana yako maeneo machache, lakini kwa ujumla wa maagizo ya serikali na mwongozo ambao umekuwa ukitolewa na aliyotoa Mheshimiwa Waziri Mkuu hapa ndani unadhihirisha kabisa kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu mwenyewe, serikali kwa ujumla na sekta zinazohusika zimechukulia uzito swala hilo. Na naomba nitoe taarifa kwako Mheshimiwa Spika, tayari tumeshaelekezwa na shughuli zimeshaanza na ratiba za kushughulikia masuala hayo zilishaanza na zinaendelea, na hata weekend hii ziko ratiba ambazo zitaendelea. Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mpina, maeneo mahususi ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu aliyatolea maelekezo, ili usiwe umeeleza kwa ujumla hayo mambo, ili tushughulike na hayo, ili nitoe maamuzi juu ya jambo hili. Ni maelekezo gani Mheshimiwa Waziri Mkuu aliyatoa na hayajafanyiwa kazi?
Mheshimiwa Spika, nilifurahi sana ulivyosema kwamba tutaenda kwenye Hansard ili kwenda kuthibitisha kile nilichokizungumza mimi. Nilisema hapa, wabunge hapa wamezungumza wengi na mimi na ushahidi. Mheshimiwa Waziri Mkuu alisema sasa hivi kamata kamata ya bila kushirikisha wananchi ni marufuku. Toka agizo la Waziri Mkuu la kamata kamata ya mifugo bila kuzingatia sheria. Na hii kanuni ninayoizungumza mimi ndio nilikuwa waziri ni saini mimi, ya kuzuia ukamataji ovyo ovyo. Watu wanakamatwa toka waziri mkuu alivyotoa tamko, watu wameendelea kukamatwa na ushahidi upo. Sasa waheshimiwa wabunge, waziri mkuu ni mtendaji wa shughuli za serikali hapa bungeni na sisi ndio tunamthibitisha. Sasa yanapotokea mapungufu kama haya hatuwezi kuyafumbia macho kuyasema. Na naweza kama nataka, hata kama anavyotaka yeye kuleta ushahidi wa matukio.
Mheshimiwa Mpina, Mheshimiwa Mpina, Mheshimiwa Mpina, Mheshimiwa Mpina, tuelewane vizuri. Maelekezo ya Waziri Mkuu aliyoyatoa siku ya Alhamis wiki iliyopita ndio unayosema kati ya ile Alhamisi alipoyatoa mpaka sasa kamata kamata imeendelea,
Ndio.
na hilo eneo ndilo ambalo wewe una ushahidi nalo. Sawa.
Ndio Mheshimiwa Spika.
Sasa waheshimiwa wabunge, kwa sababu jambo hili limefika mahali ambapo sasa linahitaji ushahidi. Sasa ili niweze kutoa huu mwongozo kwamba yale aliyoyasema Mheshimiwa Waziri Mkuu yanafanyiwa kazi, Mheshimiwa Mpina anasema yeye anao ushahidi yale aliyoyasema Mheshimiwa Waziri Mkuu hayafanyiwi kazi. Mheshimiwa Mpina, utaniletea huo ushahidi. Kwa hiyo hiyo hoja unaiacha ili uendelee na nyingine mpaka nitakapopata ushahidi ili nitoe mwongozo kwenye hoja hii ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Mpina, malizia mchango wako.
Mheshimiwa Spika, najua umenitunzia muda wangu. Sasa nilikuwa
Ngoja ngoja tuelewane vizuri. Muda wako uliotunzwa vizuri ni ule unaohusu utaratibu, sio unaohusu taarifa.
ndio.
Kwa usije ukaanza kudai dakika zako za Mheshimiwa Getere na za Mheshimiwa Waziri hapo. Dakika pekee unazonidai ni zile za kuhusu utaratibu ambazo nilikuwa namuuliza Mheshimiwa Jenista.
Utaniongeza kidogo tu.
Niongeze, Mheshimiwa Spika, nilikuwa nazungumzia swala la utekelezaji wa mambo yaliyotekelezwa kwa mujibu wa sheria. Alafu mwisho wa siku anakuja kulaumiwa, mpaka wanalaumiwa viongozi wetu wakuu. Analaumiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli hayati, rais wa awamu ya 5 wa nchi hii. Mambo ambayo Wizara ya Mifugo na Uvuvi iliyatekeleza kwa mujibu wa sheria, halafu wizara iko kimya, waziri yuko kimya, watendaji wa serikali wako kimya. Swala la uchomaji wa vifaranga, Wizara ya Mifugo na Uvuvi ilichoma vifaranga 655, 6550. Kwa mujibu wa sheria tunayo zuio la kuingiza mazao yote ya ndege kutoka nchi yoyote ile, kutokana na nchi yetu kuwa suspected na kuenea kwa magonjwa ya mafua makali ya ndege. Tuna zuio la toka mwaka 2006, hairuhusiwi. Lakini kosa jingine ni kwamba huyu aliyekuwa anaingiza hakuwa na kibali chochote, kinyume cha sheria ya magonjwa ya wanyama namba 17 ya mwaka 2003. Hana kibali chochote na haijulikani hao vifaranga wametoka wapi. Lakini la pili, hakuwa na cheti cha afya, ukaguzi wowote wa kujua hao mifugo walikuwa wamechanjwa, wana magonjwa gani, wamechanjwa au nini, hakuna kibali chochote. Sasa katika mantiki hiyo, sheria inasema ukikutana na bidhaa za namna hiyo uzichome. Serikali ingefanya nini? Utawapeleka wapi? Hawajulikani walikotoka, hamna kibali cha afya, hawajachanjwa. Yaani waziri au serikali ikubali kulizia Watanzania waje kufa na magonjwa ya mafua ya ndege hapa. Serikali ikubali kulizia wafugaji wa Tanzania zaidi ya kuku 76 milioni wa Watanzania. Waziri uliyeapishwa kwa mujibu wa sheria uje uruhusu wafugaji hao wote kuku wao wafe kwa magonjwa ya ndege kwa kumbeba mfanyabiashara mmoja, ili mfanyabiashara tu huyo wa kuku au wa vifaranga hao 6,000 aingize vifaranga vyake hapa nchini. Hayo mambo kwa nini hayazungumzwi na wizara? La pili, swala la kupima samaki kwa rula bungeni. Mheshimiwa Spika, nini kinachomfanya waziri wa mifugo na uvuvi kutamka kwa sauti kwamba samaki anapimwa kwa urefu na kwa urefu huo anapimwa kwa kutumia rula? Waziri wa uvuvi anashindwa nini kusema kwa sauti kwamba ili uweze kukizi matakwa ya kanuni namba 58 ya uvuvi, ya kanuni ya uvuvi ya mwaka 2009 ni lazima umpime kwa rula ili uthibitishe vipimo kama ni sangala au sato. Anashindwa nini kufanya hivyo? Mambo haya wanazidi kutapakazwa viongozi, walipima rula, walifanya hiki na kile.
Mheshimiwa Mpina, muda wako umekwisha, asante sana.
Dakika moja, dakika moja tu. Mheshimiwa Spika, naomba dakika moja tu. Dakika moja Mheshimiwa.
Muda wako umekwisha Mheshimiwa, asante sana.
Dakika moja. Dakika moja.
Hiyo dakika ilikuwa nikupe, lakini nachelea. Unatukumbusha mtu anapima samaki ambaye kashapikwa yuko tayari kwa ajili ya kuliwa na rula.
Nusu sekunde. Nusu dakika Mheshimiwa.
Mheshimiwa Profesa Sospeter Mwijarubi Muhongo atafuatiwa na Mheshimiwa David Ernest Silinde. Mheshimiwa Abdallah Hamis Ulega ajiandae.
Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge, nadhani sasa tutulie tupate mambo mengine tofauti kabisa nayo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.